Achamgei chitab Kalenjin, neni kora ko boroindo age nekokituiye twan kibagenge sikobit amwaun kora ak akonin kikweny mising konamgei ak ng'oliotab bolotet en emoninyon. Kasarta nekokobataita ko kikimuch kokon speech nenyin noton neki rubeiwotab president Rigathi Gachagua. Kotiny inendet ng'alek cheechen kot mising konamgei ak boisionik. Kong'alal inendet akomwa kole kiimuch koyai boisionik lakini marecognizen anan maimuch kokochi kosubet noton William Samoei Ruto. Mwa ine kole kiimuch kotiny ak koimisan mising kole kalulchi inendet komostab Milima. Moche akonin ng'alalanoton sikobit imwowech akinye comment neng'ung.
Hiyo maneno si ilikuweko? Walikuwa hapa Meru naweka Jackson Kalweo, si ndio? Hapo Tharaka Nithi wanaweka Patrick Kagwima, hapo Embu wanaweka Kamwithi Munyi, hapo Kirinyaga wanaweka James Njiru, hapo Nyeri wanaweka Waruru Kanja, hapo Murang'a wanaweka Joseph Kamotho, hapo Kiambu wanaweka Kuria Kanyingi, hapo Laikipia wanaweka Gigi Kariuki, hapo Nakuru wanaweka Kariuki Chotara. Hiyo mpango tumeanza kuionea kwamba tunaionea kwamba na hiyo maneno tunaiona, na hatuwezi kubali, hatuwezi kubali. Mimi tangu nichaguliwe, mnajua kazi nimefanya ya kupigana na pombe haramu, kweli ama uongo? Nimefanya kazi ya kahawa, nimefanya kazi ya majani chai, nimefanya kazi ya maziwa. Wanajaribu kunisumbua ndio nisisaidie watu wetu, si ndio? Mimi nikisema watoto wetu wasifutwe kazi, nikisema tusaidie watu ya Mlima Kenya, wanasema niko na ukabila. Kuna mtu hana kwao? Mimi si mama yangu ni Mumeru, nikifanyia Wameru kazi iko makosa? Nyinyi mnaona kuna makosa nimefanya? Ati wananiuzia uoga watanifukuza kwa kazi, eh? Ati wananiuzia uoga? Mimi ni mtu ya kuuziwa uoga? Sasa mimi nauliza, si mlichagua Rais William Ruto na mimi tikiti moja? Sasa itakuwaje hutaki Gachagua unataka William Ruto? Inawezekana? Kama hutaki Gachagua, si ndio? Si iko namna hiyo? Si iko namna hiyo? Mimi nyinyi niulize nyinyi, si nilimwambia mchague William Ruto? Si mlimchagua? Kama singekuwa hapo mungemchagua? Mungemchagua? Kupenda hata bila Gachagua angekuchagua. Ni uongo ama ni ukweli? Ni uongo ama ni ukweli? My brother President William Ruto, hao watu ya Mlima Kenya ni waungwana, ni waungwana. Walikuchagua wewe na Rigathi Gachagua miaka ngapi? Na hapa kikwetu wanasema ukitaka ng'ombe hapa ile kamba inaifunga uta. Kama unataka mlima upende mtoto wao pia. Siko namna hiyo? Huwezi sema ati unataka watu ya mlima na hutaki kiongozi wao. You cannot have the luxury of liking one and disliking the other. Si ndio? Na mimi nasema, unajua iko watu wanamdanganya rais. Oh, wacha tushikane tufukuze Gachagua tuweke mtu mwingine, na kwa sababu uchaguzi uko mbali miaka 3, hao watu ya mlima watakuwa wamesahau. Mimi ningetaka nimwambie nyinyi, hawa watu wetu hakuna kitu wanasahau. Ile madhambi mzungu alitufanyia tungali tunakumbuka wa leo. Ile madhambi na mateso Rais Moi alitufanyia tungali tunafanya nini? Kwa hivyo mtu asikudanganye ati udhulumu hii watu ya mlima, ati wakosee heshima, ati watasahau. Hawa watu hakuna kitu watasahau. Hiyo maneno yote wanaweka kwa roho na kunyama. Kati watu aitu. Kuri mũmbunge mũtũmĩte anyingate wĩra? Kuri mũmbunge mũtũmĩte? Si nyinyi ndio mlimpatia kazi? Wenye kusema ni wabunge ama ni nyinyi? Nyinyi mko na shida na kazi yangu? Mko na shida na kazi yangu?
Kuna pahali mumeona makosa? Meru, Gachagua amekosea wapi? Si ndio? Si akuje hapa? Atakuja hapa aonane na nyinyi. Rais, karibisha hapa Meru. Ukuje uongee na hii wa Meru. Uwaambie
Nini?
Ati asifanye nini? Ati mnasema rais asifanye nini? Ati rais asifanye nini? Ati asiguse mlima? Iko namna hiyo. Bora asiguse nini? Bora asifanye nini? Bora asiguse. Mimi niko sawa. Haya, niko na huyu jamaa tumekutana hapa Nguvu. Ameongea mzuri sana, akaniambia nataka kuzungumza na nyinyi. Wewe panda hapo na useme jina yako, uongee na hii wa Meru.
Amero borioku kethia borioku itwonie Riggy G na njara ibwega Riggy G no tubakwija Meru ibwendete Riggy G. Ndienda kwira William Ruto riria Riggy G akuringithua ni Amero boringi ti Amero boringithua na batu itugwatanirite Amero, Embu, Tharaka Nithi na Nyeri na Kirinyaga twauga Riggy G ataringi Riggy G ataguswa. Na sisi tunataka kuambia Riggy G kaa ngumu, maanake tumesikiza na tukaona wewe ndio unatetea Mumeru, Mkikuyu na Muembu na Mtharaka Nithi, tuko pamoja. Sababu hii kitu hii ya mlima, sisi wakati wa BBI, wakati wa Uhuru Kenyatta tulikuwa tumeletewa BBI tukiwa tunaambiwa one man one vote one shilling ndio isaidie watu wa mlima. Huyu the same William Samoei Ruto akatokea haraka sana, akaona watu wa mlima wanaenda kusaidika, akapigana na BBI ikaanguka. Vile vile Riggy G wakati ameanza kusema one man one vote one shilling, ameanza kuteka watu wake nyara, kushika watu wake na kumwekelea makosa. Lakini tunataka tumwambie leo William Samoei Ruto, ukigusa mtoto wetu umetugusa sisi. Ametugusa, hajatugusa? Ametugusa. Na tunataka kukuambia hiyo maneno ya mlima, kaa ngumu, wewe ni wetu. Na ile kura yote tuliweka 87% hatukuwa tunawekea William Samoei Ruto, tulikuwa tunawekea mtoto wewe, na tutakusapoti mpaka mwisho. Ukiingia kanisani tuko na wewe, ukienda uwanjani tuko na wewe, ukiwa kwa ofisi, ukiwa umelala tuko na wewe. Wewe ni mtoto wetu. Wangapi wanasema huyu ni mtoto wetu? Tuone kwa mikono. Thank you. Nataka kuambia MP wetu pamoja na gavana wetu ambaye tunapenda sana, Kawira Mwangaza, huyu atajua sisi wa Meru mahali hasira yetu inakuanga. Tuko MP wote washikane, na tunataka kusikia wa MP wote wa Meru, Tharaka Nithi na Embu wakiongea na sauti moja bila mmoja kukaa kando ama kuachwa nyuma, wakisapoti mtoto wetu. Tuko pamoja. Kwa hivyo Riggy G, tunataka kukuambia sababu hata gavana wetu anakupenda sana, anakusupport. Sisi tuko nyuma yako, weka ngumu na tuko na wewe mpaka mwisho.
Asante.
Asante sana.
Tuko na Mheshimiwa Gacheri, mjumbe wa kina mama wa kaunti ya Kirinyaga.
Watu wa Meru mugeni, mnapenda Riggy G? Niĩ njĩtagwo Gaceri gaitũ kuma Kirinyaga, na Gaceri nĩ augire nĩ akamaga mĩrũthi aikarĩire njege, na rĩu nĩ tũkwambĩrĩria kũmĩkama. Nyinyi mtasimama nyuma ya Riggy G? Mtakubali auziwe uoga? Mtakubali mtu yeyote agawanye Mount Kenya? Na mimi watu wa Meru nimeshukuru sana kuona vile mmejitokeza. Mimi nimetembea Rift Valley lakini sijaona wakisema kukuwe na South Rift na North Rift. Mimi nimetembea Mombasa sijaona wakisema kuwe na North Coast Na South Coast. Mimi nimeenda Ukambani, sijaona wakisema kukuwe na East na West. Lakini sijui wametuangalia wakatuona vipi. Wanataka kugawanya Mount Kenya region ili waweze kutupangia. Nyinyi mtakubali kupangwa? Mtasimama na Riggy G? Mtashikilia Riggy G? Pia nataka niwaulize watu wa Meru. Hapa wabunge wenu kunaye ambaye mmetuma saini impeachment ya Riggy G? Na sisi tunawaambia wabunge, mtu akisaini impeachment ya Riggy G hata ya 2027 nyumbani, ati wapi? 2027 wapi? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko na mheshimiwa wa Juja, Mheshimiwa George Koimburi.
Hai hai Wameru, mugeni mugeni kairi tugeithanie uguo ngeithi cia Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G. Asanteni watu wa Meru, nimeona mnapenda Riggy G na mumeamua mlima ishikane pamoja, hamtaki kugawanywa, hamtaki mambo ya hiyo inaletwa hapa ya impeachment. Wale ambao wanasema hawataki impeachment, mkono juu hivyo. Asanteni sana. Your Excellency, ni kushukuru sana kwa kukanyanga hapa mlima pande hii ya Meru. Hawa watu ni waungwana, walitupea kura, wakakupea kura pamoja na His Excellency William Samoei Arap Ruto, na walitupea kura zote za Wameru. Kwa hivyo Your Excellency, hawa Wameru wameniambia nikuambie wako nyuma yako 100 kwa 100. Kama hiyo impeachment itakuja pale bungeni, pia ya His Excellency William Arap Ruto ikuje, sababu tulikuchagua mkiwa na William Ruto kwa kura moja, si mliwachagua wakiwa pamoja? Kama impeachment inakuja ikuje ikiwa pamoja, waende nyumbani pamoja. Lakini Your Excellency, nikwambie mimi pale bungeni nitakaa gangari kuhakikisha hakuna mswada kama huo utakanyanga pale bungeni. Na mimi huwa sinunui uoga. Mimi niko na Riggy G mwenye anatetea muguka, mwenye anatetea miraa, mwenye anatetea kahawa yetu, mwenye anatetea maziwa yetu, mwenye anatetea majani chai yetu ya hapa mlima. Asanteni, Mungu awabariki, tunawapenda sana.
Tuko na Senator Joe Nyutu kutoka Murang'a.
Asante Wameru wa Mugeni, Mugeni Kaere. Sisi tumekuja hapa kuangalia. Tuliambiwa ati kuna watu wanaopanga njama za kutugawanya sisi kama jamii ya Mlimani. Nyinyi mmekubali kugawanyika? Sisi tuko pamoja tangu enzi za mababu zetu. Sisi tukigawanyika hata tutapata laana kutoka kwa mababu zetu, si ni kweli? Wangapi wanapenda Riggy G hapa? Watu wetu, acheni niwaambie, jamii ambamo rais wetu mpendwa anatoka inaitwa jamii ya Kalenjin. Na kule tunajua kuna Watugen, kule tunajua kuna Kipsigis, kule tunajua kuna Wanandi. Lakini wale hawajawahi kugawanyika hata mara moja. Je, nyinyi mtakubali tugawanyike sisi? Mnataka tuambie rais wetu aje? Sisi hatutakubali kugawanyika. Na nimwambie rais, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, kindly, we are at our lowest as a government. Our rating is not very good. Surely we should be thinking of how to improve the lives of Kenyans and how to address the very many issues affecting our people. This is not a time, Your Excellency, to think of kicking out the Deputy President of the Republic of Kenya. Your Excellency, kicking out the Deputy President of this republic is kicking out the whole of Mount Kenya. And Your Excellency, you know that the people of Mount Kenya supported you to a man. The bedrock of your support is here. Surely, as a smart politician, you cannot risk losing this block of votes. Please, kaa na Riggy G at least up to 2027 ili kazi iendelee kufanyika. Asanteni wa Meru, Bwana Yesu awabariki sana.
Thank you. Tuko na mjumbe kutoka Laikipia, The Honorable Cate Waruguru.
Meru tigai kurengarenga mwaki ya Meru. Mwega. Angeithiai wega nyone nĩ weekend. Ala, mumetokea namna hii? Leo miraa inauzwa na nani? Kwanza vile nimeona vijana wa Mau Mau hapa. Naona leo ni mpaka che, si ndio? Si tuko na mgeni anaitwa Riggy G. Mmemkaribisha Meru? Nĩ mũmwendete? Anyonia ima ya Ngai yakwa nĩ mũmwendete. Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Nĩ mũiguĩte kamũa kana mũtirĩ mũraigua? Mumesikia muktasari ama mumesikia habari? Si mumesikia kule Nairobi wanasema aende nyumbani? Na wangapi wanasema Rigathi aende nyumbani? Nione kwa mkono. Wangapi wanasema akae kidete? Your Excellency, nipe dakika moja nielezee hao watu. Na ajari na Gikuyu, Gikuyu gĩakwa ithuĩ mũtiraigua. Ta gwatai gũtũ ũguo. Gwatai ndaĩ nĩ mwaigua. Atĩ ithuĩ nyũmba itũ kĩrĩma, ithuĩ tũtirĩ andũ akĩgu, nĩ tũĩ kwĩbanga. Na kuma hĩndĩ ya Kenyatta gũka nginya thirikari ya Moi, gũka ya Kibaki nginya ya mũndũ wĩtwo Uhuru, ithuĩ tũtirĩ andũ a kũhakwo macũrũ. Ndĩronire ira andũ marataũraga andũ makĩaria na Gĩkũyũ. Harĩ mũseneta ũmwe wa kũrĩa Kericho wĩtagwo Aaron Cheruiyot. Nĩ mũramuonire ira Citizen TV? Araugire atĩ Rigathĩ nĩwe thĩna wa Mount Kenya na marenda mamũingate nĩgetha marehe mũndũ wao, marehe kagege kao karĩa marĩtindatindĩkaga ũrĩa makwenda. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo Ameru? Atumia a Meru nĩ mũgwĩtĩkĩra? William Ruto rĩrĩa okire rĩ, nĩ twamwĩrire ithuĩ twĩna thĩna wa leadership Mount Kenya. Twamwĩrire tũtirĩ barabara, tũtirĩ na maĩ, anake matirĩ mawĩra, gũtirĩ na iganda, mĩraa itũ ndĩthiaga cumarĩ, tũkiuga mathĩna ma horticulture. No rĩu there is an artificial crisis. Tũrerwo atĩ thĩna wa Kenya wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, atĩ the biggest project marenda gwĩka nĩ ya impeachment. Mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũtũmĩte ambunge anyu mathiĩ magacaini impeachment? Nĩ mũmahete rũtha? Githĩ ti inyuĩ mwamandĩkire? Mũkĩandĩka MCA, mũkĩandĩka senator, mũkĩandĩka women rep, mũkĩandĩka nginya president. Andũ ground marauga Your Excellency matirenda inegene, marenda wĩra. Auga mbeca gũtirĩ, marenda thirikari ĩthondekwo mũraa, wambie gũthiĩ cumarĩ na ũgĩthiĩ UK na Britain na kũrĩa kũngĩ, ti inegene rĩa kwĩrwo ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua. Na nimesema na nirudie tena, kuna watu jana waliongea kule Kericho wakatuambia wao wameketi wameamua Deputy President Rigathi Gachagua aende nyumbani ndio watuwekelee project wa Mlima Kenya. We want to tell them hapa nyumbani hata kukua mzee wa nyumba kumi lazima watu waulizwe maswali. Na sisi kama William Ruto hakuchaguliwa kwa sababu ya uamuzi wa wale watu wengine, hatutakubali huyu mzee aguzwe na mtu. Mtakubali? Wangapi wanasema tunalinda mlima wetu? Wangapi wanasema mlima isiguzwe? Wangapi wanasema Rigathi Gachagua ako sawa? Wangapi wanasema impeachment ni vitisho baridi? Meru, impeachment tawe! Impeachment tawe! Wapi nguvu ya watoto wa Meru? Si umeona ground, Your Excellency? Mimi niliona wanapiga kelele, oh, Rigathi anasema yako ground. Kuna watu walivote yes kwa finance bill. Hawajarudi mashinani, hawataki kuulizwa maswali, kazi yao ni kudanganya watu kwa ma TV na social media. Ground neno, ate ground neke? Inywe na inywe ground ile tiguo. Kwĩ mũndũ ũngĩnengerwo bendera ya bũrũri atarĩ na inyuĩ. Rigathĩ wa Gachagua akaingatwo mũtarĩ ho. Akorwo Rigathĩ nĩ mũũru, ikanga rĩinũke na ndereba ainũke. Na akorwo kũrĩ na impeachment ya Rigathĩ, ona impeachment ya William Ruto ĩigĩrĩrwo, tuge kaende kae kaende. Hebu ambieni kaende kae kaende. Tũrĩ hamwe andũ aitũ, nĩ twekĩkĩrania ũguo. Arũme nĩ mũgũtũnyitĩrĩra, nĩ inyuĩ ciongo cia bũrũri, nĩ inyuĩ mwaingatire Nyakerũ.
Na nyanake cia rika rĩa Warũgũrũ mwĩ gũkũ. Hebu nisikie sauti ya Gen Z, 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 Gen Z. Mko area? Mutalinda hii mzee? Tutalinda mzae. Anaitwa Mlima wa Rigathi Gachagua. Na mtu atatusi Rigathi Gachagua, tunawatangazia tutapambana na yeye mundu kumundu, mwendia wa rũrĩrĩ wothe kunda ngũtũme ngati tũkandiru na inyuĩ mũndũ kũmũndũ gũtarĩ kũmũhera. Nĩ twaiguithania? Mlima Kenya power, Gen Z power, Rigathi Gachagua power, Kingpin power.
Asante. Iko kijana hapa anataka kusema kitu. Mnamjua?
Vijana wa Meru eh? Vijana wa Meru ah. Leo umefurahia kuona Riggy G? Tuoneshane na mkono tunafurahia Riggy G. Asanteni. Your Excellency, ule amesimama hapa ni kijana Asla mwenyewe. Hii serikali tulitafuta, lakini tuliona maneno imekuwa ngumu juu wanatugeuka. Wanatugeuka hatugeuki. Wanatugeuka hatugeuki. Sasa wacha niwaambie, naomba tutulie kidogo. Naomba tutulie kidogo. Sisi tukiwa vijana wa Meru hapa, wa Mount Kenya, sisi ni vijana wa Mau Mau, na sisi tumeungana na kingpin wetu King Gachagua ndio atuelekeza mwendo. Ama kwani nyinyi mlikuwa mmechagua Ruto ama ni Gachagua? Onesheni na mkono, tulikuwa tumechagua Gachagua. Your Excellency, wacha nikwambie kitu moja. Najua wanatuinda hapa saa hii, na hata Elias Murega alishikwa, na hata ukitoka hapa Meru atatushika, lakini hatuogopi. Si ni chuma tuchume nkoro baba. Wacha nikwambie Your Excellency, maneno naongea na machungu. Sisi Gen Z walitokea juu economy ilikuwa mbaya, maisha imekuwa ngumu, ahadi zilikuwa mingi. Sasa tukatokea ndio tupate revolution. Sasa revolution tulitokea, sasa hii unaona wanakuletea makesi, wanasema wewe ndio ulikuwa una fund. Gachagua ndiye alikuwa ametufund. Gachagua ndiye alikuwa anatufund. Sasa sisi katiba yetu inaturuhusu tuongee maneno ya ukweli, na sisi tukiwa watu wa Mount Kenya, Deputy President alituambia hatutakubali maneno ya kudanganywa. Sisi ni watu wa ukweli. Sisi kama ni maneno ya Your Excellency, ulisema maneno ya kutenga, sisi hatutaki, tunataka maendeleo. Kama hapa Meru juzi tuliona walipeana seti huko Eldoret. Hii Meru tuko na population kubwa sana. Hii Meru inafaa ikuwe city. Lakini ukiangalia Your Excellency, tuko na daraja moja hapa Your Excellency. Sisi tunataka maendeleo, hatutaki maneno ya sawa whatever. Wangapi wanasema tunataka maendeleo? Tukimalizia Your Excellency, usinikate. Your Excellency, kuna kijana mmoja anaitwa Elias Murega hapa. Alikuwa ametishwa hapa. Alikuja akatuambia maneno ya Gachagua hapa. Saa hii akashikwa ako ndani saa hii. Sasa tunauliza hii Kenya, tulikuwa tunapigia serikali ya Kenya Kwanza ndio tulikuwa tunaumizwa. Nauliza nyinyi wa Meru, tunaumizwa? Sisi hatuna right kwa hii serikali. Your Excellency, usikuwe na wasiwasi. Kama tulifukuza mzungu, si huyo Hustler tutashindwa kufukuza. Kama tulifukuza mzungu, si huyu. You are warning. Na wacha niwaambie, leo umefanya vizuri Your Excellency. Ukakuja hapa Meru. Saa hii tunaangalia maneno venye inaenda. Sisi hatutakubali miradi ya maendeleo iende eneo moja. Sisi Mount Kenya lazima tushikane ndio tuweze kuinua hii mlima yetu. Hii mlima yetu tulifukuza hadi mzungu, sasa si hawa wanakuja kututisha. Your Excellency, tunakuombea maombi. Na sisi hatutishiki. Hiyo jua hatutishiki. Na kama ni kaburi yangu Your Excellency, nimeona hata baba yangu pale, wewe kuja ukuja uhudhurie mazishi yangu. Hao watu ni vijana. Fuck.
Asante kijana. Watu ya Meru, asante sana, nimeshukuru sana. Tumekubaliana tukue kitu kimoja. Tumekataa kugawanyika. Wangapi wanasema watu ya mlima tukae tukiwa kitu kimoja? Asanteni sana, Mungu awabariki. Sisi tunataka maendeleo, hatutaki siasa duni ya mgawanyiko. Thank you very much.
Ketesiet ko noton nebo Bororiet TV. Yotestai osubech en kasarta age tugul sikeitwak ak keibwok updates choton anan logoiyot neiyoptogei en kasarta age tugul. Kibet Lang'at, batetab mic.